Mirry. Ng'ombe wetu walikuwa wamenawiri sana, ukiangalia utawatamani kuwala nyama. Mbuzi, kondoo na kuku wote walikuwa ni babkubwa. Kwa kifupi, tulikuwa na mifugo tele ya kwetu, mifugo yenye afya safi, ukiachilia mbali mashamba kibao tuliyokuwa nayo. Familia yetu ilikuwa pambe sana wakati huo. Kwa muda mwingi mimi ndo nilikuwa mchungaji mkubwa wa mifugo kwa sababu kuu mbili. Moja ni kwamba baba aliamua mimi niwe, kwa kuwa hakuwa akinipenda eti kisa mimi ni msichana. He, ajabu sana. Kwani kuna wakati baba kama hawa mpaka leo mimi sijui, ila kama bado wapo basi mbingu wataishia kuishia kusikia tu kwenye nyimbo za kwaya tu. Niamini mimi. Kwa sababu ya pili ni kwa kuwa sikupelekwa shule kabisa, eti kwa sababu mimi sikuwa mtoto wa baba. He, mnanichanganya wazazi, ila mtaniambia vizuri mimi ni mtoto wa nani. Oh sorry jamani, nimesahau kujitambulisha. Ni kwa kuwa nina hasira sana. Hahaha, naitwa Mirry. Ni hivyo tu, ukiniita Mirry inatosha, ila ukitaka kuita kwa urefu zaidi niiteni Mirry Swi Stewart. Stewart si baba yangu, ila mtamjua mbele ni nani. Nadhaa tayari mmenijua. Sasa tuendelee na stori yetu. Kwa kipindi chote cha kuwepo kijijini kwetu mkoa wa Katavi, sikuwahi kupata elimu hata kidogo zaidi ya mama yangu. Alitumia muda wake mchache aliopata kunifundisha walau kuandika jina langu tu. Yes, ni jina langu tu, Mirry, ndio kitu nilichokipata kutoka kwa mama. Sijui kwa nini hakutaka nijue jina la baba. Anyway, let it pass, yaache yapite. Nilikuwa nikisaidiana na mama kumwagilia bustani ambayo ndo ilikuwa ikitupa pesa ya mboga na nguo za sikukuu tulioanza sana mimi na mama. Sikuwa peke yangu nyumbani, nilikuwa na kaka zangu wawili. Sitaki kuwataka hapa, ila mjue tu siwapendi, I need throw, ingawa lazima muwepo hapa kwenye stori yangu ili inoge zaidi. Kwa kipindi chote hicho nilikuwa binti mdogo kiasi, almost miaka 17, lakini nilifanya kazi zaidi ya mama mkubwa wa miaka 40. Tayari nilikuwa nishakuwa binti, hivyo sikupenda tena kuendelea kuwepo nyumbani. Kila siku nilimsisitiza mama kuhusu kunitafutia kazi kwa rafiki yake ambaye alikuwa akiishi mjini na alikuwa na mgahawa mkubwa sana. Nao sio mgahawa, ni hoteli. Mama alifanya juu chini mpaka nikapata nafasi ya kazi kwenye hoteli ile kwa mama Mark, rafiki yake mama. Alikuja mpaka kwetu Kunichukua ili nikaanze kazi hotelini kwake. It was so pretty. Ilikuwa nzuri sana. Nilifurahi sana. Tuliondoka zetu hadi Morogoro. Mil, umekuwa binti mkubwa sana. Sikuwahi kukuona tangia ulipokuwa na miaka 3 tu. Ni kitambo sana. Alafu ni mrembo sana Mil. Mama Mark alikuwa na stori sana. Ikifika mjini usije ukachachawa kule, kuna vijana wa hovyo sana. Jitahidi uwe binti mwema na mzuri sana. Sawa Mil? Mama Mark aliniambia. Nikakubali huku nikiwa na halu tele kujua mji wa Morogoro jinsi ulivyo. Tulifika mida jioni kwenye saa 11 hivi. Tulipitia pale hotelini. Hoteli ni babkubwa. Sijui mnaelewa. Nikisema babkubwa na maanisha ilikuwa ni ya moto. Wahudumu wamevalia dal ya dark blue na white. Ni wazuri kinoma noma. Wakala kwa dada, they were very smart. Walikuwa poa sana. Nikajiona bwege sana. Una maana mimi nikajua kufanya kazi hapa na hawa warembo? Nikajiuliza, lakini nitajifunza mimi pia. Nitabadilika. Basi nikajibu mwenyewe. Nikiwa kwenye mawazo hayo, Mama Mark alikuwa ameingia ndani. Baadaye akatoka na kuniamuru twende nyumbani nikapumzike zangu. Tulipanda taksi mpaka nyumbani kwake. Alikuwa na nyumba nzuri sana. Tulikuwa na mlinzi getini na pipi pipi hizi kule ndani. Kulikuwa na mdada lika langu ambaye alikuwa alimsaidia kazi na hapa na pale hapo nyumbani. Hello Hilda, huyu ni Mil. Utakuwa naye hapa nyumbani, ni mwanangu sawa eh? Mama Mark alinitambulisha kwa yule binti. Mil, huyu ni Hilda, ananisaidia kazi za hapa nyumbani. Sawa mama, nilijibu. Tulisalimiana mimi na Hilda, kisha nikaondoka na mama Mark kuelekea chumbani. Nilipewa chumba changu, nikaoga, nikapata msosi, kisha nikalala tayari kwa kujiandaa kwenda kwenye mafunzo kesho asubuhi. Kutokana na uchovu nilikuwa nao, sikuweza kuchunguza kile chumba vizuri. Ningejua ningekichunguza kabla. Nilichelewa kuamka. Niliamka saa 3 asubuhi. Nilitoka sebuleni na kumkuta Hilda akiwa anafanya usafi. Umeamkaje dada Milo? Niko poa sana. Za wewe? Nzuri. Ni mzuri dada. Mama anasema ukiamka ujiandae, atamtuma taxi aje kukuchukua akupeleke kazini kwake, Hilda aliniambia. Oh jamani, kumbe ameshaondoka? Nilimuuliza. Ndiyo dada, alinijibu. Sawa. Nilienda chumbani nikaoga safi, nikavaa gauni langu, kisha nikaenda sebuleni nikapata chai na Hilda. Akampigia mama Mark, akaagiza gari aina taxi ikaja kunichukua na kunipeleka kazini kwake. Nilifika kazini kwake na kupokelewa na kijana mmoja very smart. Yani nikisema very smart najua mtakuwa wa mama. Yani alikuwa msafi Na ananukia mbaya. Hello Mirry, mambo yako? Yule kaka alinisalimia. Poa sana, za wewe? Nilijibu. Nzuri sana. Naomba nikuchukue nikupeleke ofisini kwa bosi, aliniambia. Sawa. Niliongozana naye mpaka kwa mama. Tulipanda ngazi kisha tukakutana na lifti, tukapanda juu. He, ushamba mzigo. Samahani, naomba nialikie, nasikia kizunguzungu, nilimwambia yule kaka baada ya lifti kuanza kupanda juu. Ha, alinishangaa sana, akanishika mkono mpaka tukafika ofisini kwa mama Mark. Tulifika ofisini kwa mama Mark. Yule kaka aligonga mlango kisha akasikika sauti ya mama Mark katuamuru kuingia ndani. Karibuni. Yule kaka alifungua mlango na kuniishi niingie. OMG, so amazing. Hii nzuri sana bwana. Mwanamke lazima atangulie, then mwanaume afate. Big up kwako Dennis. Oh, nimeshatambulisha jina lako, kielehele changu tu. Basi anyway, yule kaka anaitwa Dennis. Basi tuendelee. Oh Dennis, asante kwa kumleta mgeni wangu, mama Mark aliongea. Jukumu langu boss, Dennis alimjibu. Ni mara ngapi na kutazama kuniita boss, lakini mbona usikii?